Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Kumbuka pia unaweza kuendelea kujiunga nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC na pia vile vile at Wanjiru Mbugua. Takriban magari 831 yamenaswa katika msako unaoendelea wa kitaifa dhidi ya madereva wanaokiuka sheria za trafiki. Halmashauri ya Kitaifa ya Usalama na Uchukuzi inasema kuwa shughuli hiyo itapunguza visa vya ajali barabarani wakati wa msimu huu wa sherehe ambapo ajali husababishwa na makosa ya kibinadamu.
Katika eneo la Sikata kwenye barabara kuu ya Bungoma Webuye, maafisa wa halmashauri ya kitaifa ya usalama na uchukuzi na polisi wa trafiki wako katika barabara hiyo kuhakikisha kwamba sheria za trafiki zinafuatwa na madereva. Naibu mkurugenzi anayesimamia uzingatiaji wa usalama na ukaguzi wa madereva katika halmashauri hiyo, Wilson Tuikong, akisema zaidi ya magari 800 yamenaswa kwa kukiuka kanuni za usalama barabarani.
What we do whenever we identify a violation, the culprit is expected to get a cash bail. After getting the cash bail, they are taken to court. They, particularly for vehicles, defective vehicles and vehicles like issues of speed limiters and all that. When they finalize with the court, then they come back to NTSA now for compliance inspection. Then the number plate is returned.
Huko Nakuru, kikundi cha wanaharakati wa usalama barabarani, maafisa wa polisi na maafisa wa halmashauri ya kitaifa ya usalama na uchukuzi wameanza safari ya siku 2 ya kuhamasisha usalama barabarani katika barabara ya Northern Transport Corridor ili kuimarisha usalama wa watumiaji wote wa barabara kwa msimu huu wa sikukuu. Mshirikishi wa ratibu ya Counseling Psychologist Consortium, Hodari Wagala, alitoa wito kwa mamlaka husika na madereva wanaotumia barabara ya Nakuru, Kisumu, Eldoret kuhimiza uendeshaji salama.
Motorists are really embracing this kind of campaign. Many of them, we have challenged them to slow down. Where we are, that is in Sobea, is where the 50 kilometers per hour starts, and it ends down there as you go to Salgaa.
Naomba kama serikali yetu ambao wanaongozwa na President Ruto waweke speed cameras ili tunaposafiri hapa wale magari ambao wata overlap vibaya vibaya ichukuliwe na hatua ichukuliwe mara moja.
Huko Limuru, katika barabara kuu ya Nairobi Nakuru, mamia ya madereva walikuwa wamekwama leo asubuhi kufuatia msongamano mkubwa wa magari uliosababishwa na Wakenya waliokuwa wakisafiri kuelekea mashinani kusherehekea Krismasi. Mkuu wa operesheni za trafiki Kamishna Sarah Koki alitoa wito kwa watumiaji wote wa barabara kuwa waangalifu na kufuata sheria za trafiki.
Fungua hii barabara, kutakuwa na msongamano. Asubuhi kulikuwa na gari imeharibika pale Mai Mahiu, tumetoa, na saa hii wakati huu magari hata vile mnaona zinatembea bila kufungana. Hatutakubali ambao watu wabebwe wakiwa wengi katika barabara kupita kiasi. Kwa hivyo pia tunaangalia sheria za barabara zifuatwe, tukihakikisha kwamba hakuna msongamano wa magari barabarani.
Jacqueline Macharia, Dira ya Magwiji.